Wewe hujaona kuna wazee walikuwa na mipango ya kando 10. Alipokuja kanisani, injili imehubiriwa, amedelete wakabaki 9, akadelete wakabaki 8, akadelete wakabaki 7, akadelete 7, amedelete. Sasa amedelete delete, amebaki watatu na wenyewe anawalia timing. Kama umekaa karibu na baba ambaye unajua huyu mtu mzima, hebu muangalie macho yake. Angalia macho yake kwamba umedelete wote au kuna wengine bado. Process. Na hawa watatu anaogopa kudelete kwa sababu ya moja tu, ameinvest kwa hao mipango ya kando. Mmoja kamjengea nyumba, kamfungulia saruni, kampa mtaji. Kwa anachukua ile nani tunasema mouth ile ya kompyuta. Anapeleka kale kanani pale kwamba adelete, anakumbuka nyumba. Sasa kwa hiyo nikidelete na nyumba imeenda. Nikidelete mtaji wa saruni ndio kwa heri kabisa. Nikidelete sasa basi. Kwa tukisimama hapa tunahubiri, kuna watu wana mipango ya kando, unapaswa kuachana nayo. Sasa kweli mchungaji, Mungu nisaidie, lakini nyumba sasa, nyumba. Mtaji ule ni capital nimempa. Kadiriti. Amen. Nenda diriti kabisa. Kama unatamani kwenda mbinguni, pana gharama. Kuna vitu vingine utavipoteza, kuna vingine utaviruzu, lakini kwa sababu unatamani kwenda mbinguni, huna namna, diriti. Hebu mwambie huyo baba kwa macho makali, diriti. Ile nyumba ndio na yeye kiinua mgongo chake. Kiinua mgongo mnasemaje? Ndio pension yake. Si alikuwa wako miaka yote hiyo. Sasa unataka kumwacha mikono mitupu? Mwachie nyumba. Rudi nyumbani kwako kwa mke wako. Yule achana na nyumba yule iende. Sina yeye ndio kiinua mgongo chake. Sasa kinakuuma. Kwa chagua kimoja, mbingu nyumba. Chagua kimoja. Nikihubiri hivi wamama ndio wanafurahi. Anasema tuletee waume zetu warudi nyumbani. Tuletee lele. Lakini angalia pia mama yako huyo mwingine, huyo dada wa pili hapo. Anafurahia mahubiri haya, maana wako hao ndio waliojengewa na yuko hapa. Ndio amejengewa nyumba na mume wa mtu, ndio amefanywa, yuko hapa. Na ubiri kimoyo moyo anasema ushindwe. Hashindwi mtu hapa. Hashindwi mtu hapa. Na wewe utafute vya kwako. Hebu mwangalie huyo dada mliyekaa naye karibu. Anafurahia mahubiri haya kweli? Au huyo ndio investor? Kuna wengine walinifuata wakasema, mchungaji, punguza ukali wa maneno. Nikasema kwani sababu unatuharibia? Nikasema naharibuje? Kuna vitu vingine unahubiri watu wetu ambao wanatutunza wako mule. Hasa ukihubiri namna hiyo sasa si rent nitapata wapi sasa rent? Nitapata wapi ile nani? Mchungaji punguza. Hubiri tu maneno ya kututabiria kwamba pokea magari, pokea nini, pokea, ili tuendelee kusema I receive. Una receive na mume wa mtu. Hey, una receive na bwana wa mtu naye unasema I receive. Amen. Hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lengo la pili ni kuhakikisha hawa watu wanabadilika. Wanatoka kwenye maisha ya kipagani wanaingia kwenye maisha ya kimungu. Tunatamani mabadiliko yatokee ndani yako. Uwe mtoto mwenye afya, sio mtoto mwenye kwashakoo. Kwa sababu kwashakoo yako inalidhalilisha kanisa. Unajua kuna watu mnaulizwa, mnasali na akina fulani, mko pamoja, ni memba wa chachi yenu, unatamani kukataa kwamba ya anakujaga mara moja moja kwa maombi, anakuwa kwa maombi.
Unamtambulishaje mtu cha pombe? Mlevi. Alafu unasali kanisa Pentecostal. Tunatengua kauli hiyo. Yaani anasali kanisa ambalo ni la kiroho. Alafu unakunywa mipombe, lazima uchange. Ujue kwamba sasa umebeba kanisa. Mahali popote unapokwenda kanisa liko juu yako. Kwa sababu chochote utakachokifanya kibaya, watu hawatakutaja wewe, watataja deliverance. Wanasema huyo deliverance huyo, huyo. Huyo ni deliverance huyo. Utafikiri tumekutuma uende kutafuta hiyo mipango ya kando kwa pesa ya sadaka. Kumbe umejiendea na matamaa yako tu. Ndio maana niwaambia hata ukienda kwenye sherehe, pakua chakula kama mwana deliverance. Ndio. Yaani ukifika kwenye mahotpot pale, pakua kama mtu aliyeokoka. Usiende ukavamia mavyakula ya watu ukatudhalilisha kanisa. Sasa unabeba sahani, unaweka kuku, unaweka nini? Sahani inaenda mlima Meru, unatengenezwa hapo. Unashindwa hata kutembea. Paka wale wanaosavu wanaweka jokes, wanasema tukuongeze plate nyingine. Alafu sasa watu hawakutaji wewe, wanataja kanisa. Wanasema watu wa deliverance wanavyokula. Utafikiri tumekutuma, kumbe minjaa yako tu. Uwe na discipline. Amen. La tatu tumalize. Tumesema lengo la kwanza kupata watu. Lengo la pili, hao watu wakishapatikana wabadilike, wawe na maisha yenye ushuhuda. La tatu, hao watu humo ndani wasikae tu kama mitoi ya kuuzia nguo. Mnaifahamu mitoi ya kuuzia nguo? Yes. Na ya kuuzia manani yale. No, tunataka hao watu waliwezeshe kanisa kiuchumi. Kwa sababu kanisa ni institution, ni taasisi ambayo huwezi kuwa na taasisi ambayo ikafanya vitu vizuri kama kwa tereshara kumenuna. Ili kanisa liweze kufanikiwa lazima liwe na mfuko wa kutosha. Ndio maana angalia Yesu wakati anaanzisha tu ile timu hakusahau kuweka treasurer. Alijua hii ni ministry inahitaji mfuko. Wakamchagua mjasiriamali Yuda, mtafutaji. Yes. Wakamchagua. Hayo mengine alivuruga kwa sababu tu ya ujasiriamali. Akasikia kuna watu wanasema, oh, kituonyesha Yesu unapewa vipande. Akasema kuwaonyesha tu. Ndio mnatoa vipande hivyo 30. Huyo kambona kazi ndogo. Na mawazo yake yote, usifikiri Yuda alifikiri ile kesi iko serious. Unajua kuna watu mnamsoma Yuda haraka haraka. Mnasema Yuda hakumpenda Yesu. Hakuna katika wale wanafunzi wa Yesu aliyempenda Yesu kama Yuda. Unasema basi tunaongea kitu gani? Ndio. Hakuna. Na kuna maandiko yanayonitetea kwamba jamaa alimpenda Yesu hasa. Kama na wewe una ya kwako, leta. Mimi nina ya kwangu naonyesha Yuda alimpenda Yesu hasa. Ndio maana alipopata zile hela hakutumia, aliweka kwanza aone hii mchezo inaendaje. Na hakwenda mbali, akawa yuko karibu na Yesu nyuma. Mawazo yake yote alijua Yesu atatoroka, atahepa. Maana kuna kipindi walitaka wamsukumia kwenye korongo, akahepa. Kwa akajua hawa jamaa hizi hela tunachukua tunaongeza kwenye mfuko, Yesu hawamuwezi. Akaziweka. Anakuta Yesu anaenda huyo mpaka anaenda kwa koti. Sasa issue iko serious. Ha. Nimefanya ujinga gani huu? Akawaita wale jamaa, hey, njoo, njoo tufanye biashara vizuri. Hii itakuwa siku na nini? Siku think properly. Njoo, njoo, njoo. Wakasema nini? Akasema chukua hela zenu. Alafu nirudishie Yesu. We, nyie mna akili kweli? Yaani mimi nibaki na vipande vya fedha alafu mwende na Yesu. Wajinga gani? Chukua hela zenu. Wakamwambia harudishwi Yesu hapo. Biblia akasema kama mtaki kuchukua hizo hapo. Akazitupa. Alafu nasema Yuda alikula hela. Zipi? Zipi alizokula Yuda hela?
Biblia yangu inaniambia alirudisha. Wazee wa hekalu wakachukua wakanunua plot ya kuzika watu wanaokwenda kuhiji. Hasa hela alizokula Yuda ni zipi? Alafu fikiria anapokuambia alimpenda Yuda sana. Alimpenda Yesu sana. Alipogundua amekosea, ukisoma Injili ya Mathayo mlango ule wa 27 mstari ule wa 3 na kuendelea, anasema alipoona Yesu amehukumiwa akajuta moyoni. Hivyo nafikiri angekuwa amemchukia angejuta nini? Singechukua hela kaepa. Akajuta. Alafu fikiria nilipokuambia alimpenda kuliko maelezo. Uliwahi kuona mtu anayetubu mpaka anajinyonga? Nasema uliwahi kuona mtu ana confess mpaka anajihang? Uliwahi kuona? Uliwahi kuona mtu anatubu mpaka anajinyonga? Yuda akatubu akapitiliza na kwenye toba akajihang himself kwa kosa alilolifanya. Akasema siwezi, hawezi kuwa mwenye haki anakufa alafu mwenye dhambi anabaki. Akajinyonga. Wewe umewahi kutubu hata ukajikata na kisu ama na wembe? Yaani unasema mke wangu nimekukosea, naomba kisu ili kuonyesha kwamba nimekukosea, najikata. Uliwahi kutubu mbele ya mme wako ukasema mme wangu nimekukosea sana, naomba wembe, naomba wembe nijichane ili nisikie maumivu ya kutubu kwangu? Uliwahi? Ndio kwanza hata toba yenyewe sio iliyonyoka, basi yaishe. Sasa basi yanaishaje sasa? Tuyaache hivyo. Sasa tunayaachaje? Unaogopa kusema nimekosa. Kwa hiyo nataka niwaambie, Yesu aliona umuhimu wa mfuko. Ndio maana kanisa ili liweze kufika mbali, lazima hao watu walioko mule ndani, kila mmoja asibaki kuwa mtoi, awajibike kuliwezesha kanisa kiuchumi. Waliwezeshe kanisa kiuchumi. Amen. Niko nawaambia wenzenu wa ibada ya kwanza, nyie bado mna kibarua kigumu. Mmefanya kazi kubwa sana kupata hii area. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini bado mna kazi. Na hiyo kazi hamwezi kufanikiwa kama kuna watu watakaa kanisani, wao ni wa kushangaa wanaotoa. Wao ni wa kushangilia. Ubarikiwe. Amina. Bwana we nawe. Hapa hatutaki kuwa na mashabiki. Wote tunapaswa kuwa wachezaji. Wote tunapaswa tuvae viatu, tuvae puma, tuvae nini, ili wote tucheze. Kwenye uchumi haupaswi kuachiwa mtu fulani fulani. Unajua kama kanisa litadedicate macho yao kwa watu fulani, hata hao watu ni binadamu, watachoka. Sasa ili kanisa linanilemea, kila kitu wananiangalia, kila kitu wananiangalia, mwisho mtu anahepa. Lakini kama kila mmoja atasimama kwa uwezo wako, maana Biblia inasema pandeni milimani mkalete miti. Lakini anaposema pandeni milimani, maana yake kila mtu ana milima yake. Kila mtu ana ukubwa. Kuna watu wana mlima kama Meru, kuna wengine vichuguu, wengine nini. Lakini hivyo milima ina miti yako ambayo unapaswa kuleta. Sasa unakuta watu wanaitwa hapa wa tithe, wanapita watu wachache. Sio kwamba hawa ndio wanaofanya kazi. Wengine wote tunafanya kazi huko, tumekula hiyo na tukala na mti wa katikati. Halafu namshangaa Adamu, Adamu alikula aje matunda ya katikati? Wewe unakula kila monthly. Kila mwisho wa mwezi kwenye salary unakula na mti wa katikati. Kuna watu kazi yao ni kushangaa watu, na wengine hata wanaleta hapa tithe. Sio kweli. Yaani wanaleta jokes. Yaani Mungu anatamani atume malaika, umekaa na kabahasha kako, kachukue yenyewe. Sijui kwa sababu watu hawajawahi kusikia masomo kwamba Mungu amesoma form 1, form 2, anajua mathematics, anajua kwamba wewe ukipata hii una. Kwa wanajua Mungu hajui asilimia. Hajui ile percent. Lakini Mungu anajua. Kwa hiyo kuna watu wanaleta hapa ni Kuna watu kwenye bahasha ile bahasha hawaweki zaka, wanaweka utani. Kwa sababu unamtolea Mungu anayekujua, anakuelewa. Anajua unachopata na kile unachotakiwa kutoa. Anakifahamu. Sasa wewe unafurahia kwamba nimetoa zaka, Mungu anasema umenitukana. Umeinsult God. Amen. Unabadilika sura. Mimi sio Mungu nayepokea zaka yako. Mimi nakwambia utaratibu na upaswa kusema. Maana kuna watu wameanza kunichukia kama vile mimi ndio niliwaambia watoe. Mimi sikuweko na mimi ni miongoni mwa wanaotakiwa kutoa. Kwa hiyo tusiangaliane vibaya hapa. Mwangalie jirani yako, mwambie mpende tu Mgogo, tabasamu tu, smile. Tusichukiane, mimi sihusiki. Na aliyekuleta duniani sikuweko. Aliyekupa kazi yako sikuweko. Aliyebariki biashara yako sikuweko. Nilikuweko mimi, niliweka signature kwamba Mungu huyu mpe kazi, huyu mpe biashara hii, huyu nilikuweko mimi. Uliko kunasema asante Bwana kwa kutenda muujiza, nilikuweko. Kwa hiyo unapaswa kuwa faithful wewe mwenyewe. Ndio maana kama hapa kanisani kila mmoja atachukua wajibu wake, atakuwa responsible. Mbona hivi vitu vingine vitakuwa? Nimewaambia we asubuhi, ibada za kuanzia miaka ijayo hazitakuwa kama hivi. Hizi ni ibada za kimaskini. Ndio. Rafiki yangu ananiangalia na kiu ya maji lakini huwezi kupata. Sasa ibada zinazokuja huko mbele tunakokwenda, utakuwa ukikaa hapo, meza mnaiona ya pastor hapo, ndio meza ya kila muumini. Kila memba inapaswa kuwa hivyo. Uwepo na katangawizi kako hapo, uwepo na maji pako hapo, tukorosho tuko hapo na nini. Unakaa kanisani. Kanisani sio prison. Kuna watu wanasema, oh, unajua tunapaswa kuheshimu ibada, kwa hiyo hatutakiwi kukunywa, hatutakiwi. No, hapa ni nyumbani kwa baba yetu. Unaweza ukamzuia mtoto wako akiwa sebuleni pale asinywe maji, asinywe juisi. Hapa ni nyumbani kwa baba. Ndio maana mmeona hapa mimi sijaja na maji, kwa sababu mungekuwa mnanitamani. Napanda mnapanda na mimi, nashuka mnashuka na mimi. Sasa nani anataka hiyo? Nataka miaka ijayo unapoingia mlangoni unakutana na chupa ya maji, chupa ya juisi, chupa ya nini, unakuja na makorosho mengine wameyapanga humu ndani. Unakaa kama nyumbani kwa mfalme. Nikihubiri unainua, unapiga na ni moja kajuisi na wewe unasema amina.